Baba, hali ni mbaya sana, na ndio maana mimi nimekuita wewe, na nimefanya hivi kwa sababu mwenye tatizo ni shoga yangu wa karibu sana, lakini hali ya mwanaye ni mgonjwa kweli kweli. Kwa hiyo nimeona nikuite na kuomba na kuomba na kuomba, mwanangu utusaidie. Hatutokuangusha, litakwenda kama ulivyopanga.
Mama, samahani kwa kuingilia mazungumzo yenu. Chakula tayari. Nilikuwa naomba ruhusa niende mnadani.
Sawa mwanangu, nenda lakini usichelewe.
Asante mama.
Haya.
Kaka, bye.
Ah, bwana, mimi usiniite kaka. Mimi ni mchumba wako. Sema mchumba, naomba nipe ruksa niende sehemu fulani. Umenielewa vizuri?
Sawa basi, sijakosea baada.
Ah, mchumba huyo. Haya mchumba.
Kwa lini naondoka?
Baba, ndio hivyo mdogo wako keshakuwa.
Ah. Ah, naona amekuwa.
Maana mwanangu sasa denda linakutoka.
Hapana, si mchumba. Sasa shangazi, hapa ni kuoga. Nioge kwanza, nitoe mambo ya Ukigoma, nilete mambo ya upwani hapa. Eh.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo sasa wewe mwenzangu na uha unataka uache. Unataka uwe mpwani kama mimi shangazi yako.
Ah, wewe bwana wewe, lazima na mimi ni bebe.
Ome, mwezi mmoja na wiki moja sijaona siku zangu.
Sasa hicho ndio kinachokuumiza kichwa wewe. Si uende pharmacy ukanunue kipimo, ujipime ujijue.
Hivi nikishapima tayari ikagundulika mimi ni mjamzito itakuwaje?
Mimi sijui. Sijui itakuwaje.
Vipi Vanilla? Karibu.
Asante. Omi nimemkuta?
Ndiyo, umemkuta. Vipi, unafahamiana naye?
Namfahamu. Bila shaka we ni mpenzi wake, si ndio?
Ndiyo.
Lailati umekuwa ni mwanamke wa tofauti sana. Na sijawahi kukutana na mwanamke mwenye ladha mfano wako. Natamani nikupe sifa nyingi sana, lakini sielewi nimpe nani kati yako ama kungwi wako. Alafu wewe ni fundi sana wa kunikuna ulimi, maana nikiwashwa tu najua kunikuna. Alafu nimesikia unapenda mdudu kipara. Umekuwa tofauti sana. Umekuwa tofauti mpaka nahisi wewe ni furaha kwenye huzuni. Natamani nikuone kila saa. Tena natamani hata wewe jini mahaba nikilala unijie kwenye njozi. Tulipofikia Lailati, wewe kwangu ni mkombozi. Nakupenda kuliko hata ninavyompenda wazazi. Lailati,